Na ikawa ni theme nzito sana, Brother Kumu. Mchungaji Duncan, imekuwa ni theme kali.
Amen.
Lakini napenda neno ambalo Baba Ndegwa anapenda kutukumbusha kila mara ya kwamba our sufficiency does not emanate from ourselves. Our sufficiency comes from him. Yeye ambaye yeye ndiye ametuhitimisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa wahudumu wa agano jipya. Jina lake liinuliwe sana.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Bwana na nafurahi kwa sababu alinipenda mwanzo na akanichagua mwanzo na akaniita niwe mtumishi wake na nasikia nimebarikiwa sana.
Amen.
So msalaba wa Bwana Yesu unatangaza kwa kitendo upendo wa Mungu ambao hauwezi kuelezeka.
Yes.
Tutaanza wapi? Tutaanza kwa kusema mtu ni kiumbe cha Mungu. Man is God's creation. Mtu hajatokea tu akapatikana mtu. Mtu ili awe ameumbwa na Mungu. God created man. Na kabla ya Mungu kumuumba mtu, tunataka kufanya groundwork ya ujumbe ambao tunauhubiri. So ni muhimu tuandamane. Kabla ya Mungu kumuumba mtu, alimuona katika mafikira yake.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Sure.
Before God created man, he conceived man in his mind.
Yes.
Sure.
Kabla ya mtu kuumbwa awe kiumbe, alikuwa wazo katika mawazo ya Mungu.
True.
Amen.
Mungu alimuona mtu mwanzo katika mawazo yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna watu wamejenga nyumba. Na kabla wajenge hizo nyumba waliziona mwanzo katika mawazo yao. Na wakasema ningetaka nyumba inakaa namna hii. Hata kama hawajui kuchora, wakaenda kwa mchoraji. Wakaambia mchoraji, nichoree nyumba iko namna hii A, B, C, D. Hiyo nyumba kabla ijengwe ilikuwa katika mawazo ya huyo mtu. Na aliipenda hiyo nyumba hadi akaiumba. Akailete into reality. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So God conceived man. Mungu alimuanza mtu mwanzo kabla amuumbe katika area ya reality.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipomuona huyo mtu katika mawazo yake, wakati Mungu alichora mtu katika mawazo yake akakamilika, Mungu alimpenda huyo mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu ambaye Mungu alimuona katika mawazo yake kabla ya kumuumba, Mungu alimpenda huyo mtu.
Sure.
Yes.
Kwa hivyo Mungu hakutupenda wakati alituumba.
Sure.
Alituumba kwa sababu alitupenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Glory to God in the highest.
Amen. Amen.
We are going somewhere.
Yes.
Mungu hakutupenda kwa sababu alituumba. Alituumba kwa sababu alitupenda.
Yes.
Sasa tunaanza kuona upendo huu ni kwa nini usielezeke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
He created us because he loved us. Mchungaji amerudia mara kadha hapa. Akasema vile ni vigumu mtu afe kwa watu wabaya, haiwezekani. Lakini labda mtu mzuri anaweza kufa kwa watu kwa sababu ya watu wazuri. Lakini inasema hivi, Mungu aliudhihirisha upendo wake kwetu kwa sababu tulipokuwa bado tu wenye dhambi, Kristo alikufa msalabani.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Haisemi alitupenda wakati huo.
Hapana.
Inasema alionyesha upendo wake kwetu wakati alituma Kristo msalabani ili hali tu wenye dhambi.
Yes.
His love did not begin there. Upendo wake haukuanzia hapo.
Yes.
Hapo ni kutangaza, alitangaza jinsi upendo wake ulivyo mkuu.
Oh, glory to Jesus.
Glory to God in the highest.
Amen. Amen.
Example.
Kitu kinaitwa siku hizi na wapenzi proposal. Na nasikia inapangwa proposal, inapangwa hata inapangwa karamu kubwa sana ya mtu kupropose kwa mpenzi wake, kumuuliza, "Will you marry me?"
Marry me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inapangwa karamu kubwa ili mtu aende ambie mpenzi wake, "Will you marry me?" Lakini upendo wao haujaanza hapo.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe. Kila huyo jamaa anasema sasa upendo wetu nataka kuipeleka awamu nyingine kwa sababu nimekupenda sana. Bwana asifiwe sana. The cross of Christ is a declaration of God's love to man. Anatangaza upendo wake kwa mtu. It is not the beginning of that love. It is like that proposal. Bwana asifiwe sana. What manner of man? Wakati Mungu alimuona mtu katika mawazo yake, alimuona akiwa mtu namna gani ili ampende. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili mtu Mungu aone mtu katika mawazo yake ampende, alimuona akiwa mtu wa namna gani? Waefeso 4 mstari wa 13.
Ephesians 4.
In the book of Ephesians chapter 4 verse 13. We are going to read only that one verse. And actually I'm interested in the last part of that scripture. Inasema hivi, inaongea kuhusu vipaji ambavyo Mungu amevipeana kanisani.
Yes.
Vile alichukua wengine akawafanya mitume, na wengine manabii, na wengine wachungaji, na wengine wainjilisti, na wengine walimu. Na anasema vipaji hivyo pamoja na vingine ambavyo vimeelezewa kwingine, Mungu amezipeana kanisani ili watu wa Mungu waweze kufarijiwa na kujengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Vipaji hivyo ambavyo tunaziita the gifts of ministry or the gifts of the Holy Spirit, basically ni uwezo wa kiungu ambao Mungu ameweka ndani ya wateule kama ilivyo mapenzi yake, ili kazi ya huduma ifanyike, ili kanisa la Mungu lijengwe.
Amen.
Makusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa hapa makusudi. Till we all come to the unity of the faith.
Yes.
Ephesians 4 verse 13. And the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, and to the measure of the stature of the fullness of Christ.
Amen.
Yaani watu wa Mungu wajengwe, watu wa Mungu wajengwe, wafanyiwe kazi na nguvu za kiungu hadi waweze kuwa mtu aliyekamilika kabisa, wamepata kimo na cheo cha Kristo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamepata kimo na cheo cha Kristo kwa sababu Kristo is the perfect man. Glory to God.
Amen.
The Lord Jesus is the perfect man. Na Mungu anataka tujengwe tufikie kimo cha Kristo in our complete glorification, in our perfection, we can only rise to the cheo na kimo cha Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kristo ndiye mtu aliyekamilika kabisa, kama vile Mungu alimuona mtu kabla ya kumuumba.
Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu aliona mtu kabla ya muumbe, alimuona mtu mwenye sura na mfano wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Christ is the perfect man. Na Yesu anasema Yohana 17 ya kwamba anasema ya kwamba ulinipenda. Ulinipenda hata kabla ya misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alimuona mtu anafanana na Kristo, akampenda huyo mtu.
Kabla ya misingi.
Glory to God.
Yes.
Akampenda huyo mtu, akasema nitaumba mtu anakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitajiumbia mtu anakaa hivi. Na ni kweli.
Sana.
Amen.
Mwenye sura na mfano wetu. Na anaposema sura na mfano wetu, tutaona ni sura na mfano wa namna gani kama tunavyoendelea. Lakini ni kwamba Mungu alimuona huyo mtu katika nia na mawazo yake, na akafikiria na akaamua anaenda kuumba mtu kama huyo. Na let me say here, huyo mtu ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu alifikiria kukiumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaniuliza mchungaji Goge, una mtu aliumbwa siku ya mwisho ya sita. Itakuwaje yeye ndiye alikuwa kitu cha kwanza Mungu alifikiria kuumba? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu alimuona huyo mtu na akampenda na akataka kumuumba, alijua hata kabla ya kumuumba mahitaji yote ambayo huyo mtu atahitaji.
Sure.
The program and the plan of redemption was conceived by God long before the world was.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu Mungu alikipanga kabla hata hajaanza kuumba. Na alijua process hiyo yote itaenda namna gani. Na alipowaza kumuumba mtu, alijua ni kitu gani kitahitajika kwa huyo mtu tangia atakapoumbwa hadi atakapotukuzwa na kuwa na kimo cha Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo chochote kingine ambacho Mungu aliumba, aliumba akiwa na mtu katika mawazo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama umewahi kukutana na mama na baba, mtu na mke wake kwa duka la nguo, mama amebebana. Bwana asifiwe. Mama amejaajaa. Sasa wananunua, wameenda wamefanywa skani na wamejua mtoto wao atakayezaliwa ni kijana ama ni msichana. Utawakuta wakinunua nguo za kijana ambaye wanatarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana ambaye wanatarajia, wasema hii ni mzuri na kijana yangu, lakini kijana bado. Bwana, kijana hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona kijana kama David akifikiri kuoa, anaanza kujenga nyumba akiangalia height ya mke wake na vile atakaa mke wake kwa nyumba hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajenga hiyo nyumba akiwa na mke wake katika mawazo, na mambo mengi yanafanyika kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alimuona mtu katika mawazo yake na akampenda, now he started laying the groundwork. Alianza kutayarisha maneno ili huyu mtu atakapoumbwa kila kitu kiwe sawa sawa.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These are things that should stir our spirit. Haya ni maneno ambayo inapaswa kukoroga nafsi zetu tunapoona upendo wa Mungu jinsi ulivyo.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Malaika waliumbwa kabla yetu, si ndio?
Yes.
Waliumbwa kabla yetu, lakini unasoma kitabu cha Waebrania inasema malaika ni ministering spirit, ni roho wa kutumikia wale ambao wataurithi wokovu ambao ni wewe na mimi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo malaika wameumbwa na Mungu akifikiria vile mtu atakuja kukombolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali ya mtu, the condition of man affects all creation.
Sure.
Why?
Sure.
Because man is the reason for creation.
Amen.
Glory to God in the highest.
Amen.
Man is the reason why every other creature was created. Because every other creature has a direct connection to the well-being of man.
Amen.
Inasema malaika ni roho za kutumika. Wameumbwa na Mungu ili watumike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Glory to God in the highest.
Amen.
Tutaendelea tu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Dunia hii Neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya neno linasema ya kwamba Mungu hakuiumba bure.
Yes.
Hakuiumba bure. Na naona maandiko yangu hapa yanataka kunikanganya. I'm looking for the right notes. Na najua nitazipata. Naona ni kama zimechanganyikiwa changanyikiwa. But I'll get them anyway. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. Glory to Most High.
Glory to God in the highest.
Amen.
Amen.
Okay, inasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba dunia hii Mungu hakuiumba bure.
Yes.
Aliumba ili iwe makazi. He created the earth and the heavens to be habited. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama aliumba mbingu na nchi ili ziwe makazi, alikuwa anaziumba ziwe makazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Alikuwa anaziumba ili ziwe makazi ya mtu ambaye atamuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anaziumba ili ziwe makazi ya mtu ambaye atakuja kumuumba.
Yes.
Na kila kitu katika creation kina uhusiano wa moja kwa moja na the well-being of man.
Sure.
Kwa hivyo dunia imeumbwa ili iwe makazi ya mtu, maadamu mtu huyo atakuwa hapa duniani akifanyiwa kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu anasema mbingu na nchi zitapita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Mbingu na nchi zitapita, lakini wewe na mimi ambao tuko ndani ya Kristo tutaishi milele.
Yes. Glory to
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu na nchi sio muhimu kuliko wewe na mimi ambao tuko ndani ya Kristo.
Amen.
Sure.
Zimeumbwa ziwe makazi ya watu wenye mwili.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Zimeumbwa ziwe makazi ya watu wenye mwili wakati wanafanyiwa kazi ya kuletwa katika ukamilifu wa Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Na zikimaliza kazi yake, mbingu na nchi zitapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojiona hapo, ujue mbingu hii na dunia hii zimetengenezwa kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unapotazama, unajua mwimbaji alisema, nikiangalia milima ninashangaa.
Eh,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiangalia mito ninashangaa. Nikiangalia maziwa makubwa makubwa ninashangaa. Nikiangalia jua na nyota ninashangaa. Kumbe ni za muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe zinapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Zimetengenezwa na Mungu ili ziwe makazi. Wanasayansi wanasema jua likitilt a degree kuelekea dunia, watu watachomeka wote waishi.
Aha.
Likitilt pande ile ingine, watu watakufa baridi. Limewekwa hapo na Mungu with a direct connection to the well-being of man.
Yes.
yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na kila kitu kingine chochote unaweza kuona uangalie, kina uhusiano wa moja kwa moja na mtu. Wakati watu hawakujua umuhimu wa miti, walikata miti kiholela holela, si ndio?
Yes.
Mm.
Kisha wakati wamemaliza miti, wakagundua kumbe Mungu aliweka miti hapo iwe ikisafisha hewa kwa sababu yao na kusaidia mambo ya mvua.
Mm.
Amen.
Sasa wanalia.
Uh-huh.
Sasa wanalia.
Yes.
Wakati watu waliondoa gases katika magari na katika kila kitu kingine to the air, hawakujua wanafanya kitu. Mpaka wakati waligundua kumbe kuna blanketi Mungu aliweka jua lisichome watu.
Aha.
Bwana asifiwe. Why am I saying this? Kila kitu ambacho kiko dunia hii, hata kama ni unyasi, una a direct connection with man.
Amen.
Because this earth and this heaven, the universe God created with man in mind.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Ni makazi ya mtu.
Yes.
Ni makazi ya mtu.
Oh, glory to Jesus.
Lakini wakati Bwana Yesu anakuja kama yule Adamu wa kiroho, oh
Mm. Mm.
Amen.
glory to God.
Amen.
Hey.
Anapokuja kama yule Adamu wa kiroho, tumeambiwa hapa asubuhi ya leo, akasema nyinyi mumekuwa watu wangu, nyinyi mumekuwa watu wa kiroho, na kwa sababu hiyo ninaenda kuwaandalia makazi.
Eh. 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 Hallelujah.
Glory to God.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuna siku itafika
Amen. Eh.
Yes.
haya makazi hayatatufaa sisi ambao ni viumbe vya kiroho.
Eh. Amen.
Tumeumbwa na Mungu upya ndani ya Kristo Bwana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God in the highest.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu alimuumba mtu, nimesema ametuumba hata chini ya malaika,
Mm.
Mm.
nyuma ya malaika, lakini neno linasema ametuumba punde chini ya malaika, lakini ametuvika taji la heshima na utukufu.
Yes.
Hivyo ndivyo neno linasema katika Waebrania.
Amen.
Yes.
Na inaendelea kusema, kwani hamjui ya kwamba mtawahukumu malaika?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwani hamjui ati mtawahukumu malaika?
Mm.
Nikiongea kuhusu Bwana Yesu, inasema anapomlete mwana wake his only begotten into the world, that is Hebrews 1, anaamurisha.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Inasema hivi so that we catch this.
Mm.
Kristo alipokuja alishushwa kutoka level ya Mungu.
Mm-hmm. Yes.
Ijapokuwa tunaambiwa Wafilipi ya kwamba alikuwa na namna ya Mungu na alikuwa sawa na Mungu, lakini akashushwa kutoka kiwango cha Mungu,
Uh-huh.
Mm.
akashushwa chini ya kiwango cha malaika, akawa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anapokuja hapa duniani, neno linasema Mungu anaamurisha malaika wake wamwabudu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ama sivyo, Mchungaji Mwangi? He commands his angels to worship him.
Mm.
Wakati amejaribiwa na shetani kule nyikani, wakapambana na shetani kule nyikani, baada ya shetani kupingwa na kushindwa, neno linasema Mathayo, malaika wa Mungu wakaja wakamhudumia.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu malaika ni roho wa kuhudumiana.
Mm.
Mm.
Na katika utimilifu wetu, katika ukamilifu wetu, sisi tutawahukumu malaika.
Yes. Malaika.
Yes.
Waebrania inasema, kwani mtu ni nini ili umtembelee?
Mm. Uh-huh.
Kwani mtu ni nini hata ukamtukuza hivyo?
Mm.
Umechukua kazi zote za mikono yako umemkabidhi yeye.
Mm.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na inaendelea kusema hata dunia tunayoiongelea, dunia ambayo tunaingojea, Mungu hakuiweka mikononi mwa malaika, ameiweka mikononi mwa watu waliokombolewa.
Yes. Uh-huh.
Kwa nini ninasema haya yote? Kwa nini ninasema haya yote?
Yes.
Ninakuchorea picha pamoja na kujichorea mwenyewe kiumbe ambacho Mungu alikiona katika mawazo yake
Mm. Mm.
Yes.
akakiita mtu.
Mm.
Uh-huh.
Kilikuwa na hadhi, kilikuwa na utukufu
Mm.
Mm.
wa hali ya juu.
Mm.
Tunaambiwa ya kwamba kilikuwa na sura na mfano wa Kristo.
Amen.
Waebrania 1 mstari wake wa pili.
Uh-huh.
Waebrania 1 mstari wake wa pili.
Hebrews.
Tumuone Kristo. Na najua masaa yetu si mengi, but we will do what we can do for today.
Yes.
And I know God is able to do much in very little time.
Amen.
Hebrews 1 verse 2
Mm-hmm. Mm-hmm. But in this.
and 3.
Uh-huh.
These days has he spoken to us by his Son, who he has appointed heir of all things,
Mm.
Yes.
by whom also he made the worlds, who being the brightness of his glory.
The radiance of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the express image of his person.
Aha.
Glory to God in highest.
Amen. Amen.
Upholding all things by the word of his power. When he had by himself purged our sins, sat down in the right hand of God of majesty on high. Mambo mawili pale.
Ehe.
Mwanzo kabisa, huyo mtu ambaye Mungu alimuona na akampenda, alimteua awe mrithi wa Mungu. He has appointed him to be the heir. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kwamba huyo mtu ambaye Mungu alimuona alikuwa the express image of his person, na alikuwa ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo Kristo anavyoelezewa hapo.
Ehe.
Na tumesema Kristo is the perfect man.
Man.
Na tunaambiwa kitabu cha Warumi, Bwana asifiwe, wale ambao aliwajua tangia mwanzo.
Yes. Amen. Aha.
Wale ambao aliwajua tangia mwanzo, aliwachagua tangia mwanzo. Bwana asifiwe.
Amen.
But no, make no mistake, ni wale aliwajua tangia mwanzo. Sio kuchagua kunatangulia, ni kujua kunatangulia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao aliwajua tangia mwanzo, aliwachagua tangia mwanzo wawe wa kufananishwa na vile huyo mwana wake alivyo, ili yeye awe the first born among many brethren.
Yeah.
Brethren.
Amen.
Our destiny.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Destiny yetu, hatima yetu ni kufananishwa na vile huyu mwana wa Mungu alivyo.
Jana Yeah.
Amen.
Huyo ndiyo mtu. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu alimuona.
Yes. Amen.
Mtu ambaye ana tabia ya kiungu.
Yes.
Inasema kitabu cha Petero that we may be partakers of the divine nature.
Later.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is bringing us to that perfection where we are like the Lord Jesus, where we have the divine nature. We are partakers of the divine nature.
By nature.
Because that is the man God saw
So.
when he loved man. Wakati Mungu alipenda mtu, alipenda mtu kama huyo, kwa sababu huyo ndiye mtu aliyemuona katika mawazo yake, akampenda kiwango cha kuumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo na malaika, kiwango cha kuziumba hizo zote ili ajipatie huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisha shida ikatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha shida
Ikatokea.
Ikatokea.
ikatokea. Brother Michael Mwangi, Pastor Michael Mwangi ametuambia kile ambacho kilifanyika bustani Edeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni mkasa ambao hatuwezi kuuelezea kwa sasa kutosha.
Aha. Amen.
Like we are not able to describe the love of God.
Yes.
What happened in Eden is so enormous that we are not able to describe it to perfect.
Yes. Yes. Describe it. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyo mtu Mungu alimuona kwa namna hiyo, kiumbe hicho ambacho kimetukuka namna hiyo kilipatwa na mkasa kwenye bustani ya Edeni.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Shetani, alianza fujo mbinguni
Kagorofi sana akacha.
akitaka awe nafasi moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Akafanya vita mbinguni na akashawishi baadhi ya malaika, akafurushwa hapa duniani na uasi wake.
Yes.
Akajifanya kuwa adui wa Mungu, ni muasi.
Aha.
Kama vile unaweza kusikia kuna serikali zinapigana na waasi.
Watu ambao hawatambui serikali hiyo, wanataka wapindue serikali wawe ndio wakubwa, wanaitwa waasi.
Serikali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawa muasi, akaja hapa duniani. Naye Mungu akamleta Adamu na mke wake hapa duniani na akawapatia mamlaka yote ya dunia, watawale viumbe vyote vya Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo neno linasema, ati hakuna kitu hakuwawachia watawale.
Dominion.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitarajia kuwafanyia kazi kwa sababu ya hekima yake, kuwajenga mpaka wafike mahali angetaka.
Aha.
Shetani akaja, na tunajua yale mambo yaliendelea.
Aha.
Huyo mtu ambaye Mungu alimpenda kiwango hicho
Yes.
akaharibiwa na dhambi,
Aha.
akawa mtumwa wa shetani, kwa sababu alichukua madaraka Mungu aliyompatia akaikabidhi shetani.
Sure.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Miaka mingi baadaye shetani anaambia Yesu, anampeleka mlimani juu, anamwambia falme hizi zote nitakupatia kwa sababu zimekabidhiwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani amechukua kutoka kwa Adamu mamlaka yote ambayo Mungu alimpatia Adamu.
Sure.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Mtu kiwango hicho Mungu alimuona na utukufu huo ambao Mungu alimwazia, akawa sasa ni mtumwa wa kutawaliwa na shetani, na akawa ni mtumwa wa kutawaliwa na dhambi, na akawa ni mtumwa wa kutawaliwa na mauti.
Aha.
By one man sin entered. Warumi 5 mstari wa 13.
Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu mmoja dhambi iliingia, na kupitia kwa dhambi mauti ikaingia, na mauti ikatawala watu wote.
Wote. Mhm.
Tazama, ni nani huyo anatawaliwa na mauti? Ni kiumbe ambacho Mungu alikiona akakipenda kiwango cha kuumba mbingu na nchi kwa sababu ya kiumbe hicho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni kiumbe ambacho Mungu alikipangia mambo makubwa, even to be the partakers of the divine nature.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa amekuwa ni mtumwa, anatawaliwa na shetani, anatawaliwa na dhambi. Shetani ameweka mguu wake juu ya shingo ya kiumbe ambacho Mungu alikienzi kuliko viumbe vingine vyote.
Vyote. Vyote.
By one man we became sinners. Mchungaji ametuambia hapa, wakati tulipokuwa wenye dhambi, Kristo ametukufia msalabani.
Yes.
Neno linasema when we were enemies,
Yes.
Sure.
Christ died for us.
Sure.
Yes.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
When we were weak, Christ died for the weak. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mwanguko unaweza kulinganishwa na mwanguko kama huo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
People talk about falls.
Mhm.
They talk about a fall from glory to grass.
Uh-huh.
Sijui from riches to ashes. They talk about all manner of falling, but there can never be a fall like Adam fell. And with him the whole mankind.
Fair.
Tulianguka mwanguko wa namna hiyo.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Oh, glory to Jesus.
But what do you expect that God was going to do? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unafikiri Mungu atafanya nini?
Yes.
Because in Eden, katika bustani ya Edeni, Mungu alimpoteza yule mtu aliyempenda.
Aha. Aliye Mungu.
Hiyo ni hakika.
Sure.
Akapoteza sura na mfano wa Mungu, akawa sura na mfano wa shetani, sura ya uasi.
Oh. Oh.
He lost the image and the likeness of God and he acquired a serpentine nature.
Aha.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa na asili ya shetani ya kumuasi Mungu.
Uh-huh.
Sure.
Neno linasema Warumi 8 ya kwamba mawazo ya mwili Mungu. Romans 8. Mawazo ya mwili ni uadui na Mungu, hayajisalimishi chini ya sheria ya Mungu wala haiwezi. Man became an enemy of God. He acquired, mtu aka-acquire. Acquire inamaanisha hakuwa hivyo, ni kupata, amepata kwa njia fulani. Ni kama AIDS. AIDS ilikuwa inaitwa acquired human deficiency syndrome.
Syndrome.
But it cannot just come to you. You have to acquire. Lazima uipate kutoka kwa mwingine. So man acquired the serpentine nature. How? By believing the word of the enemy.
Yes.
Utaniambia mchungaji Koge, si Mungu anasema alituumba kwa mfano wake? Anaposema alituumba kwa mfano wake, hamaanishi kwa sababu tuna mikono na tuna miguu.
You are right.
Bwana asifiwe.
You are right. Yes.
Ndio, Bwana asifiwe.
Yes. Yes.
Lakini inasema Waefeso 4 mstari wa 24 ya kwamba tumvae mtu mpya ambaye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio sura na mfano wa Mungu ambao tuliumbwa nao katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni hivyo, Pastor Michael, kwa sababu redemption ni kumrudisha mtu mahali alikuwa, kwa sababu alipoteza. In the scriptures, words like renewal, kufanywa upya, words like regeneration, words like transformation.
Regeneration. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Words like recreation.
Yes.
We are his workmanship, created by him in Christ Jesus unto good work. We have been renewed. We are being renewed. We are being regenerated.
Yes.
We are being recreated.
Yes.
Glory to God. Because we lost the image and the likeness of God. Colossians 3:10. He said tunafanywa upya katika ufahamu hata tupate sura ya yeye aliyetuumba. Kama hatukupoteza sura ya Mungu, hiyo kazi haingefanywa.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni kazi ya ajabu. Ni kazi ya ajabu mchungaji.
Yes.
That renewal, that regeneration, that transformation.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is so big. The Lord Jesus calls it the new birth.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is momentous.
Yes.
The Lord Jesus says you must be born again.
You must. You must.
The Apostle Paul in 2 Corinthians 5:17, he says you become a new creature. Bwana asifiwe.
Amen.
That is what God has to do to reclaim his man. Because redemption, to redeem something is not like buying or acquiring. Bwana asifiwe.
Yes.
Kukomboa kitu ni kusema hii simu yangu mchungaji Isaya, nipatie elfu zako mbili niende nayo, wewe ubaki na simu. Nikikuja na elfu zangu mbili unipatie simu yangu, nikupatie pesa yako. Hii simu bado hata wakati iko mikononi mwako ni yangu. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu nimeipoteza kwa njia moja ama ingine.
Yes.
Tulikuwa wa Mungu sisi sote, ni Mungu alituumba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory.
Watu wote waliookoka na wasiookoka ni mali ya Mungu.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu ya dhambi wameanguka mikononi mwa shetani, wanatawaliwa na shetani.
Aha. Amekuwa waasi.
Bwana asifiwe. Wanatawaliwa na shetani. Yohana anasema, waraka wa Yohana, ya kwamba sisi ni wa Mungu, lakini tunajua dunia yote iko katika mamlaka ya yule muovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani amekuwa mungu wa dunia hii. Yesu anasema wakati umekuja, mfalme wa dunia hii ahukumiwe.
Yes.
Paulo anamuita mungu wa dunia hii.
Amewapofusha watu wasione utukufu wa Mungu kwenye uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. That is what happened. God lost his man. God lost his man in Eden. Why did he lose his man? Because Adam, as the representative of all mankind, lost the race. Shetani alimenyana na Adamu, matokeo ikawa Adamu ameshindwa. Mimi niliacha kushabikia Harambee Stars. Kwa nini niliacha kushabikia Harambee Stars? Kwa sababu kila mara ikienda kucheza inashindwa. Every time.
Na wewe sio mshindwa.
Na mimi sasa nikaona hii mambo ya kushindwa kila wakati imenichokesha.
Takuchokesha.
Nikaacha kuishabikia. Sasa hata ikicheza ama isicheze, I don't care. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu itashindwa.
Amen.
Adamu akashindwa. Ukoo wa watu ukaanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mimi mmeocha Harambee Stars ikicheza ikapigwa bao after ingine after ingine, hata mkiwa kwa nyumba mwakula unasikia chakula imekataa kuingia. Na si wewe unacheza, hata sio ndugu yako anacheza, lakini wale wanacheza ni wawakilishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wawakilishi wako na wameshindwa vibaya, nasikia kusononeka.
Makosa sana.
Sasa Adamu akatokea pale, yaani kama ile inaitwa wrestling, wakaingia kwenye ringi na shetani. Matokeo ni kwamba Adamu akashindwa vibaya.
Oh.
Na ukoo, watu wa ukoo wa watu wakasema hivyo, mchungaji amesema, oh,
Oh.
mambo imeharibika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini miaka ingine baadaye,
Aha. Aha.
baadaye Mungu akasema nililete mtu akashindwa.
Aha. Yes.
Haleluya!
Eh.
Mungu akasema nililete mtu akashindwa, nitalete mtu mwingine.
Lakini mwingine.
Haleluya!
Eh.
Glory to God. Nitalete mtu mwingine. Neno la Mungu linamuita Wakorintho wa kwanza 15 Adamu wa mwisho.
Adamu wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Glory to God in the highest. Nitalete mtu mwingine, na huyu nitalete, huyu nitalete, sikuumba, nitaumba na udongo, nitamleta kutoka mbinguni.
Hashindwi. Huyu hashindwi. Ah ah. Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyu nitalete, sitamuumba kwa udongo, sitamtoa dunia hii, nitamleta kutoka mbinguni.
Eh. Eh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema anapomlete anazaliwa na Mungu.
Eh. Eh. Oh, glory. Yes. Yes.
Hallelujah.
Hajashuka mbinguni na mwili akiwa mzima, amezaliwa na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa nini amezaliwa na Mungu?
Aha.
Glory to God.
Yeah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Injili ya Bwana Yesu ni tamu.
Eh.
Wahubiri injili ya Bwana Yesu ni tamu.
Ni tamu.
Tuache kuitia mambo ambayo si yake.
Yes.
Let us speak the truth of the gospel because it is sweet.
Yes.
Yes.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema katika hekima ya Mungu, katika hekima ya Mungu chochote, sema chochote,
Yes.
Chochote.
chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Yes.
Hiyo ndiyo tofauti ya Adamu na Bwana Yesu.
Eh.
Adamu ni mwana wa Mungu ndiyo, na ni mwana wa Mungu aliyeumbwa ambaye hakuzaliwa na Mungu.
Yes. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So shetani akaona mtu mwingine Mungu amelete, akajiambia moyoni wake, si mara yake ya kwanza kulete mtu.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu nitamfanya vile nilifanya yule mwingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hakujua yule alikuwa mtu wa udongo, mtu wa dunia
Yes.
Kwa sababu katika hekima ya Mungu chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamenyana, wakamenyana kule jangwani, wakamenyana kule jangwani. Matokeo tunajua ni pale tumesema akamshinda shetani, hata malaika wakaja kumhudumia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akamjaribu kwa kila namna. Tuliambiwa asubuhi hapa, nafikiri ni asubuhi, tunaye kuhani mkuu katika uwepo wa Mungu ambaye amejaribiwa kwa kila namna kama vile tumejaribiwa sisi, lakini yeye hakufanya dhambi.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is happening? I know our time does not allow. But what is happening? Kile ambacho kinafanyika katika Kristo, God is bringing a God man.
Yes.
Bwana asifiwe. Mtu ambaye ni Mungu na ni mtu.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ni Mungu na ni mtu. A God man.
Man.
Na Mungu anamleta huyu God man awe mbegu, so that he may be the seed. In the parable of the sower, he says the word of God is the seed. Bwana Yesu asifiwe. And in the book of Revelation 19, it says about Jesus Christ that his name is the Word of God.
Yes. Yes, of God. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Pale anasema nilimuona amepanda farasi, amejaa nguo ambayo imelowa damu na hakuna mtu ajuaye jina lake, lakini jina lake ni neno la Mungu. Anamleta huyu Bwana Yesu awe mbegu. Kwa sababu Waebrania 2 inasema Mungu alitamani kujiletea wana wengi katika utukufu. Kwa sababu hiyo akatuma kiongozi wa wokovu wao akamilike katika mateso. I am not reading but I'm quoting the scriptures. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Amen.
Si ndio? Nyinyi ni wasomi wa Biblia.
Yes.
Anamlete awe mbegu, ili mbegu hiyo ikiota atajipatia wana wengi katika utukufu.
Sure.
Neno linasema Yohana alikuja kwa watu wake wenyewe, na watu wake wenyewe hawakumpokea.
Uh-huh. Yes.
Lakini kwa wale wote waliomwamini, waliolitumainia jina lake, akawapa uwezo wa kuwa nini?
Wote waliompokea, Hey.
Wana wa Mungu wasiozaliwa kwa mwili au damu ama kwa mipango ya watu, wamezaliwa na Mungu.
Wana wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akatuzaa tena.
Tena. Sure.
Mchungaji Dant pale tulisoma ilisema Waebrania ya kwamba God appointed him to be the heir of all things.
Yes. Mm.
At one time he was the only heir of all things. At one time he was the only son of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaja akatupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Yakobo anasema, Yakobo 1 mstari wa 18, Mungu ashukuriwe ambaye ametuzaa tena katika neno la kweli ili tuwe the first fruit of his creation. Bwana asifiwe.
Amen.
Urithi wetu ndani ya Mungu is positional.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is positional. Kwa sababu Mungu ametuchukua, ametuweka mahali tuwe wana. Ametufanya wana. Kwa sababu ni haki ya wana kurithi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye amemteua kuwa mrithi, lakini ametufanya wana pamoja na yeye. Neno linasema Warumi 8, Roho Mtakatifu anahakikishia roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na kama ni wana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama ni wana, basi ni warithi, warithi pamoja na Kristo,
Yes.
Kristo.
kwa sababu yeye ndiye alikuwa mrithi wa pekee. Tukafanyiwa wana, tukawa na haki ya kurithi, tunarithi pamoja na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wagalatia 3 inasema kama nyinyi ni wa Kristo, kama Bwana asifiwe.
Yes. Kama.
Kama.
It is positional.
Yes.
Kama wewe si wa Kristo hauko hapo.
Hauko hapo.
Kama wewe haukuzaliwa tena hauko hapo. Lakini kama wewe ni wa Kristo, basi wewe ni mzao wa Ibrahimu na mrithi sawa sawa na ile ahadi.
Eh. Eh. Amen.
Glory to God in the highest.
Thank you, Jesus.
It is positional. Si kwa bahati mbaya ati siku ya tarumbeta ikipigwa watu waangalie upande gani Mungu atawaweka.
Ah. Ah.
Uzima wa milele ni uzima wa Mungu, tunaupata tunapozaliwa na Mungu.
Yes.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Uzima wa milele sio kama mana ambayo Mungu alimwagia wana wa Israeli huko nyikani wakielekea Kanaani.
Ah.
Uzima wa milele ni uzima wa Mungu, tunaupata tunapozaliwa na Mungu. Saa zetu zinaisha,
Amen.
saa zetu zinaisha, lakini leo ni siku ya Pasaka, si ndio? Leo ni siku ya kufufuka kwa Bwana Yesu, na kile ambacho tunakisherehekea leo sio ile Pasaka ya Wayahudi.
Uh-huh. Hapana.
Asante. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Yes.
Amen.
Yes.
Sio ile Pasaka ya Wayahudi.
Yes. Hapo sasa. Yes.
Hapo tukubaliane ya kwamba kile kilifanyika siku ya Pasaka ya Wayahudi ni kwamba Yesu na Wayahudi wenzake walienda kusherehekea Pasaka, lakini walipokuwa wakisherehekea Pasaka akaanzisha kitu kipya ambacho hakikuwa desturi ya Wayahudi.
Yes. Gonga, gonga hapo. Yeah. Eh. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, glory.
Hapo sasa.
That is where he initiated the Lord's table.
Yes.
The Lord's table sio Pasaka.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
The Lord's table, Pasaka inakumbuka ile siku malaika wa mauti aliruka nyumba zao wakiwa Misri.
Mauti, eh. Eh. Pasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Lakini sisi tunasherehekea mauti ya Bwana Yesu na kufufuka kwake.
Yesu Kristo. Yes.
Mambo mawili tofauti.
Yes.
Hey, glory.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
We are not in Judaism to practice Pasaka.
Yes. Yes.
Na Wayahudi wenyewe hawatumii meza ya Bwana isipokuwa ni wale wameokoka.
Bwana. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakifanya Pasaka hao hawafanyi meza ya Bwana kwa sababu hata hawamwamini Bwana huyo.
Ah.
Lakini ni nini kilifanyika siku ya Pasaka huko?
Aha.
Na neno linasema Wakorintho ya kwamba Pasaka yetu imechinjwa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wale walikuwa na Pasaka. Unajua Pasaka hata sio siku, mchungaji, ni mwana kondoo.
Ah ah. Yes.
Huyo mwana kondoo ndio anaitwa mwana kondoo wa Pasaka.
Eh.
Na sisi tuna mwana kondoo.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tuna mwana kondoo wa Pasaka ambaye ndugu ametuambia walitafuta kule mbinguni kukakosa mtu, wakatafuta duniani kukakosa mtu, wakatafuta chini ya dunia kukakosa mtu.
Yes.
Yes.
Yohana akalia akasononeka, lakini mmoja wa wale wazee akamwambia, usilie, usilie Yohana, tazama simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda.
Yes.
Yohana akakondoa macho atafute simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuona simba, aliona mwana kondoo ambaye ameloa damu, maana ana evidence ya kuchinjwa.
Oh. Hallelujah.
Glory.
Glory to God.
Amen.
You cannot compare that with the lamb of sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama si Unalinganisha nini? Unalinganisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue sisi ni watu wa namna gani.
Yes.
Sisi ni watu ambao Mungu aliwaona kabla hajaumba kitu kingine chochote.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatupenda na upendo usioelezeka.
Yes.
Wakachinja mwana kondoo.
Hallelujah.
Wakaambiwa wachinje mwana kondoo, wapake damu yake kwenye milango
Yeah.
And can you imagine? Usiku huo hakuna boma Misri hakukutokea maombolezo ya kifo. Every firstborn of including ya wanyama, Bwana asifiwe, walikufa Misri.
Yes.
Lakini katika nyumba za Waisraeli waliopaka damu ya mwanakondoo wa Pasaka hakuna aliyekufa.
Uh-huh.
Hallelujah.
Uh-huh.
This is huge.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
This is huge. Lakini walipaka damu kwenye milango yao. Mwana kondoo wetu wa Pasaka amechinjwa.
Uh-huh.
Mwana kondoo wetu wa Pasaka amechinjwa.
Yes.
Amen.
Na mtu mmoja amesema amekuwa kuhani wetu mkuu.
Yeah.
Amemwaga damu yake. Lakini kama kuhani mkuu, kwa uwezo wa kiungu na nguvu za uungu, amechukua hiyo damu yake, amepaa nayo mbinguni.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ameiwekelea kwenye madhabahu ya mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo damu ambayo tunaambiwa inaongea mambo mazuri kwetu kuliko ile damu ya Habili.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ile iliwekwa milangoni ili malaika wa kifo apite, lakini damu ya mwana kondoo wetu iko kwenye madhabahu ya mbinguni, inakutetea wewe, inanitetea mimi.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
The blood of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Ndio tunasema damu ya Yesu ni mbichi.
Yes.
Sio pale Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Sio pale Golgotha, ni kwenye madhabahu ya mbinguni.
Amen.
Napenda vile tuliambiwa ni mchungaji Duncan alisema ama ni mchungaji Isaya, sikumbuki. Alisema wakati wana wa Israeli walipatiwa mana, ni wewe. Ati waliambiwa mtu achukue ya kutosha siku hiyo.
Yeah.
Sadani.
Na yule alijifanya mkaidi akachukua ya leo na ya kesho, hiyo ya kesho iliharibika kwa sababu hiyo kitu ilipimwa ikae siku moja. Lakini cha ajabu ni kwamba ile iliyowekwa patakatifu pa patakatifu, hiyo mana na haikuwekwa kwa fridge, haikuharibika milele. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo Bwana ingali mbichi kwenye madhabahu ya mbinguni, ikikutetea wewe na ikinitetea.
Amen.
Oh, glory to God. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What are we trying to say? I want to conclude. Kwa sababu time does not allow.
Amen.
What are we trying to say? Mungu hakutupenda alipotuumba.
Yes.
Alituumba kwa sababu alitupenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na alipotupenda akatupangia utukufu usiolinganishwa na mwingine, kiumbe ambacho hakina kingine kilicho juu yake isipokuwa Mungu mwenyewe.
Yes. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kilikuwa juu ya mwanadamu.
Hakuna.
He was given dominion. Akiambia ndovu kuja unipeleke pande ile, ndovu inakuja inampeleka mahali anataka kwenda.
Yes. Amen.
And it is clear. It is clear even that persisted for quite some time, mwalimu.
Yes.
Persisted.
Yes.
Kwa sababu Pastor Michael, wakati Nuhu aliamua aigize wanyama kwa safina, hakuenda kubebana na mandovu akiambia aliyaita.
Yes. Ah.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Aliyaita kwa sababu hangeweza kwenda kubebana nayo.
Yes.
Na hata wakati alitaka kutumana mvua iangalie kama imeisha, alituma wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Enda.
He had dominion of all things. And many years, even many years later, Joshua aliambia jua isimame na ikasimama.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Man had dominion over all things.
Amen.
But God lost that man in Adam. God lost that man in Adam.
Ina.
Glory to God.
Hallelujah.
In finishing,
Yes.
Isaia 9 mstari wa 7.
You're right.
Isaia 9 6 mstari 9 mstari wa 7. In the book of Isaiah. Hallelujah.
Amen.
Isaiah, in the book of Isaiah 9 verse 7 inasema hivi: of the increase of his government and peace there shall be no end upon the throne of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever. The zeal of the Lord of hosts will do this. NLT inasema the compassionate commitment of the Lord of hosts will do this.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juhudi ile ya Kiswahili itasema wivu, lakini zeal, passionate commitment ni juhudi isiyokadirika ya Mungu, ndiyo itafanya mambo haya.
Yes. Amen. Mambo haya.
Ladies and gentlemen, my brothers and sisters, the cross of Christ is the work of God.
Yes. Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The cross of Christ is the work of God.
Of God.
Warumi 10 mstari wa 6 na wa 7 inasema tusiulizane ni nani ataenda mbinguni, ni kama kuuliza ni nani atamlete Kristo hapa duniani.
Yes. Uh-huh.
Tusiulizane ni nani ataenda kuzimu, ni kama kuuliza ni nani atamlete Kristo kutoka kwa wafu. Na hayo Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiamini ndani ya moyo wako ya kuwa Kristo ni Bwana na ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Mungu amemfufua kutoka kwa wafu, utaokoka.
Amen.
Msalaba wa Kristo ni kazi ya Mungu bila kusaidiwa na mtu awaye yeyote.
Sure.
Bwana asifiwe. In the cross of Christ, katika msalaba wa Kristo, upendo wa Mungu umeonyeshwa katika kitendo, kwa sababu msalaba wa Kristo ni Mungu amejitoa in that compassionate commitment. Mungu ameondoka to redeem his man. Bwana asifiwe. Mungu amekuja na uweza wake wote wa kiungu kumkomboa mtu ambaye alimpoteza. Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Kristo is God coming in his godly power.
Amen.
Is God bearing all his godly power to reclaim his man, to repossess his man.
Amen.
Nasema we have been bought with a price. Ametununua kwa gharama.
Yes.
Amelipa deni ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are his purchased Na ametuweka muhuri kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametuweka muhuri kwa Roho wake Mtakatifu. Ametuzaa mara ya pili. Amefanya mambo yote yanayohitajika ili kusiwe na kitu kitatudai kutoka mikononi mwake tena.
Yes. Amen. Hallelujah.
If these things cannot revive us, I don't know what can.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, yes.
Kama vitu hivi tunaongea haziwezi kukoroga roho zetu, sijui zitakorogwa na nini.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because in Christ, in Christ God does not say, Mungu hasemi hawa watu si wenye dhambi.
Yes.
Mungu anasema hawa watu ni wenye dhambi. And they are guilty as charged. Bwana asifiwe.
Salvation.
Lakini mimi Mungu nitachukua mzigo wa dhambi zao niushughulikie mimi mwenyewe.
Amen.
Msalaba wa Kristo ni Mungu kuondoka, kushinda dhambi, kushinda mauti, kushinda shetani, ili mtu wake awe salama, sio sasa hivi bali hata milele yote.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema tunaweza kuongea sijui mpaka lini. Wakorintho wa kwanza 15. Nguvu ya dhambi ni sheria. Bwana asifiwe.
Sure, sure.
Nguvu ya dhambi ni sheria.
The law.
Kama hutaki nguvu, sheria iwe na nguvu, unafanya nini? Unaondoa sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
That is why God has removed us from being under the law. Bwana asifiwe. Ametuondoa hapo. Inasema Warumi 6 mstari wa 14, sin shall not have dominion over you because you are not under the law but under grace.
Under the law.
Amen.
Dhambi imeshindwa kwa sababu sheria imeondolewa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutawaliwe na neema. Sheria ikiondolewa, dhambi inakosa nguvu. Dhambi ikishindwa, mauti inashindwa, kwa sababu mauti inajishikilia dhambi. Na kila kitu ambacho ni kinyume na mtu, chochote ambacho ni kinyume na mtu kinajishikilia katika dhambi. Kama hakuna dhambi, hakuna kitu kinyume na mtu kitajishikilia mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
That is why in redeeming us, it says, in him we have redemption, even the forgiveness of sins.
Redemption.
Amen.
Dhambi ikiondoka, the devil is completely disarmed. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anajishikilia dhambi. Bila dhambi hana mahali pa kujishikilia.
Yes.
Yes.
Dhambi ikiondoka, na Mungu hasemi hatukufanya dhambi, anakubali tulifanya dhambi.
Yes.
Tuliasi.
Yes.
We committed high treason in Adam. But God comes and says, I am going to offer a sacrifice for that sin so that these people can be discharged from that sin. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatuhesabia haki kwa kitendo cha msalaba wa Bwana Yesu.
Amen.
Tunakuwa ni kama watu hawakufanya dhambi.
Yes, glory to God.
Na Mungu anafanya hivyo injustice. Kile ambacho kilihitajika dhambi ifanywe. Isaia 53. Alichukua mzigo wa dhambi zetu. Tukamuona amechapwa na ameteswa na Mungu.
Yes.
Lakini alichukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. In Christ we have died for our sins. We cannot die for our sins again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is why the Bible says ya kwamba alipomleta mwana wake alikuchukua wewe na akanichukua mimi akatuwekelea mabegani mwake. Pastor Michael, there is a story you told. Sijui ulisema kama ni umbwa ama ni sungura iliruka juu ya ndovu wakivuka daraja.
Wakivuka daraja, sungura ama umbwa, something like that, ikaruka juu ya ndovu. Sasa wakawa wanavuka ile daraja ya migogo, inatetemeka, inatetemeka, inatetemeka daraja. Wakati walifika ule upande mwingine, huyo sungura ama umbwa akaambia ndovu, "Unaona vile tumetetemesha hiyo, unaona vile tumetetemesha hiyo daraja." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kweli walitetemesha kwa sababu kalikuwa juu ya ndovu.
Eh.
Bwana Yesu anakuja, anatuchukua sisi zote.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatumbukia ndani ya mauti na sisi, anashinda mauti na sisi, alafu anafufuka na sisi tukiwa na ushindi wa milele.
Eh. Amen. Oh, glory.
Amen.
Amen.
Msalaba wa Bwana Yesu unatangaza kwa kitendo upendo usiokadirika wa Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Tumependwa, tumependwa na upendo wa ajabu.
Yes.
Neno linasema Wakolosai 3, mlikufa,
Yes. Tulikufa.
tulikufa na uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu pamoja na Kristo.
Yes. Aha. Kristo Yesu.
Uhai wako umefichwa ndani ya Mungu pamoja na Kristo.
Aha. Aha. Yes.
Huo sio wakati wa kubabaishwa, Pastor Dani.
Mm.
Napenda ujumbe ambao Pastor Dani alituhubiria
Yes.
Eh.
na watu walikuwa wanakumbuka the whole week.
Eh.
Hata mimi niliukumbuka mara nyingi wakati nilisikia uoga unataka kuja
Eh.
Yes.
kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, nikaambia huo uoga, Pastor Dani alisema ukisikia uoga ujue shetani ana kampango,
Eh. Eh.
Yes.
anataka kupanga dhidi ya maisha yako.
Eh.
Ninaambia huo uoga nimekataa huo.
Eh.
Huu sio wakati wa kutishwa.
Eh.
Amen.
Huu sio wakati wa kutishwa na wachawi na waganga na manabii wa uongo.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Huu ni wakati wa kujua ya kwamba tunapendwa na upendo usiokadirika ambayo unatangazwa Kalvari.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Mungu hatuwezi kuelezea vya kutosha.
Mm.
We cannot.
We cannot.
Kama vile mwimbaji anasema, kama mbingu yote ingekuwa karatasi tuandike,
Mm.
Yes.
na kila ziwa iwe ni wino, na kila unyoya uwe ni kalamu,
Aha. Ni wino, ni ukuwe ni kalamu.
Ni mwandishi.
Yes.
tuambiwe tuandike upendo wa Mungu, haingewezekana.
Mm.
Ingewezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo huu hauelezeki, lakini umetangazwa Kalvari.
Mm. Yes.
Umetangazwa Kalvari.
Hey.
Katika Kalvari, Mungu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu zote ameondoka na uungu wake wote
Yes. Amen.
Mm.
kujirejeshea kiumbe alichokiona akakipenda kabla ya misingi ya dunia.
Mm. Yes. Amen.
Jina lake litukuzwe milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lake litukuzwe milele yote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ubora na uhodari wa nguvu zake.
Yes.
Waefeso 1.
Aha.
Ubora na uhodari wa uwezo wake aliutoa alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Mm-hmm. Yes. Kristo Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona tuogope wapendwa?
Ah.
Mbona tutamani injili za bure?
Eh.
Mbona tutamani imani ya Kiyahudi?
Yes.
Mbona tuambiwe brother Thuo tukatahiriwe kulingana na mila za desturi?
Ah, hapana.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tohara hiyo ni mila na desturi, sio tohara tu.
Sawa.
Ah.
Nasikia hizi siku hizi hata wanaambiwa wachapwe na mavi ya mbuzi. Inaitwa tadha, ati watapata nini? Nafuu.
Watakaswe.
Watu watakaswe.
Watakaswe na mavi ya mbuzi ile imechinjwa ikatolewa ndani ya tumbo. Inaitwa tadha. Haijasiagwa. Sasa huyu ni mtu anajua Mungu ama ni mtu hajui Mungu?
Yaani uchawi.
Si ni murogi?
Eh.
Bwana asifiwe.
Tumurosi.
Mtu anayeamini mbuzi atachinjwa, mavi ya mbuzi itolewe ambao haijasiagwa, atitakase huyo mtu.
Jesus Christ.
Hiyo ndiyo utamaduni. Na ninaposikia utamaduni ninaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naposikia utamaduni Ninaumwa kwa sababu mimi nimezaliwa Mkikuyu na niko na mbali na kila kitu.
Yes.
Nimezaliwa Mkikuyu na hata nimetahirishwa kama vile Wakikuyu wanatahirishwa.
Yes.
Lakini wakati dhambi ilinilemea, wakati dhambi ilinikalia, nilikuwa tu bado nimetahiri.
Yeah, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Pastor Duncan,
Oh.
Yes.
you know me very well.
Yeah.
When alcoholism almost killed me, nilikuwa bado nimetahiri.
Yes.
Aya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay.
Wakati nilishindwa kuacha sigara, nikawa ninalilia Mungu usiku na mchana niache sigara, bado nilikuwa nimetahiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hiyo tohara haikunisaidia mpaka pale mtu alitumwa amejawa na Roho Mtakatifu akanihubiria Injili ya Kristo, nikaiamini, nikaipokea, nikakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini letu wapendwa ni kitendo cha Mungu ambacho amekifanya Calvary. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Amechukua damu yake amewekelea kwenye madhabahu ya mbinguni ikutetee.
Amen.
Kisha wengine wanakuambia lete fedha.
Oh my God.
Kama unataka kukombolewa lete hapa, hapa ndio madhabahu. Lete pesa hapa utakombolewa.
Toka huko.
Kuna damu iko kwenye madhabahu ya mbinguni inakutetea
Inakutetea.
Ambayo bado ingali
hata sasa kutokana na kitendo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakufa akabaki katika mauti asiitetee kazi aliyoifanya. Amefufuka kutoka kwa wafu. Amekaa hapo alinde damu yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amebaki kututetea.
Yes.
Yeye ni kuhani wetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na Yohana anasema, Yohana wa kwanza 2, msifanye dhambi.
Amen.
Nawaandikia haya msifanye dhambi.
Ehe.
Lakini mtu akifanya dhambi, we have an advocate with the Father. Sin has been defeated
Amen.
forevermore, so that it will never ever separate the redeemed with their God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi imeshindwa, na pamoja na dhambi mauti imeshindwa. Amemaliza mauti kwa kuingia ndani ya mauti, akatoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So very soon we shall be asking death, death, where is your sting? Bwana Yesu asifiwe.
Huh?
Ah.
Amen.
Amen.
When that word that is written shall come to pass, death has been swallowed up in victory.
Yes.
The victory of the cross of Jesus Christ.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mauti imemezwa katika ushindi, na ushindi huo si wake. Hakuja kujipatia, hakuhitaji ushindi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kwa niaba yako na kwa niaba yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaposhinda,
Amen.
Yes.
sisi wote tuaminio tunaamuka na kusherehekea ushindi wetu.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Time does not allow. We have so much to say about the cross of Christ and its eternal significance. Niliambia sijui kama ni Baba Ndegwa ama ni Brother Patrick Thuo. Wakati mambo yote yatafunuliwa mbinguni.
Yes.
Hivyo nafikiri tunashangilia hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuta kumbe hatukujua kitu.
Yes.
Tutashangilia milele na hatutachoka kwa sababu ya yale mambo tutayafahamu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have reason.
We have reason to worship God for what He has done for us at the cross of Calvary.
Yes. Amen.
Let us rise up in prayer. Hallelujah. Someone open your mouth and give God the glory.